Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Thumma amma ba'du, karibu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji katika kipindi chetu Hadiyatun lilmaridhi, zawadi kwa mgonjwa. Katika majlisi iliyopita tulikuwa tunazungumzia anna almu'mina kullama qawiya imanuhu kullama azamat masaibuhu, mu'min kila imani yake inapokuwa madhubuti ndio mtihani wake unakuwa madhubuti. Na watu wenye mitihani mikubwa zaidi ni mitume wa Allah, kisha wanaowafuata katika wema, kisha wanaowafuata katika wema. Na kila imani inapokuwa nzito mtihani unakuwa mzito, na kila imani inapokuwa nyepesi mtihani unakuwa mwepesi. Na sisi tunahangaikia uzito wa imani, ukamilifu wa imani, utimamu wa imani. Kwa hiyo ni lazima tuwe na maandalizi ya kuwa na mitihani mizito. Lakini hii mitihani tukumbuke kuwa ni neema. Mitihani ni neema. Ndio maana tumemwona Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam jinsi gani alitahiniwa, na akaeleza kwamba hiyo mitihani aliyokuwa anaipitia ni sababu ya kuongezewa na kuzidishiwa katika ujira. Tukaona kadhalika mfano wa mitume waliotangulia, tukamtaja Nabiullah Ayub, naye alitahiniwa, aliumwa takriban miaka 18. Leo katika mwendelezo wa hili naomba nikuache na hadithi ambayo hakika ni ya kushangaza. Ni hadithi yenye kuleta tafakuri sana. Hadithi hii amepokea al-Imamu Ahmad, al-Imamu An-Nasa'i, al-Imamu Al-Bazzar, al-Imamu Al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, Ibn Hibban katika sahihi yake, Al-Hakim katika Mustadrak, na akasema hadha hadithun sahihun ala sharti Muslim, hii hadithi ni sahihi, imekamilisha vigezo vya Imamu Muslim. Wafaqahu Adh-Dhahabi, na Imamu Adh-Dhahabi ameafikiana naye. Na akasema al-Imamu Al-Haythami fi al-Majma', Majma' az-Zawaid, isnaduhu hasan, isnadi yake ni nzuri. Na akasema mwanazuoni Ahmad Shakir isnaduhu sahih. Nimeyataja yote haya ili tuone kwamba hadithi hii ni hadithi ipo, ni sahihi. Hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema dakhala arabiyun ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mbedui mmoja alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala lahu rasulullah alayhi salatu wassalam, bwana Mtume akamwambia, hal akhadhatka ummu mildamin qat, ulishawahi kuumwa homa wewe? Yule bwana akasema wama ummu mildam. Ummu mildam ni jina katika majina ya homa. Ummu mildam ndio kitu gani? Qala harun yakunu baina aljildi wal lahm, ni ule umotomoto katika mwili ambao unakuwa kati ya ngozi na nyama, ndio homa hiyo. Yule bwana akasema ma wajadtu hadha qat, sijawahi umwa mimi maradhi hayo, sijawahi umwa homa. Qala fahal akhadhaka hadha sudaa qat, ulishawahi kuumwa na kichwa? Qala wama hadha sudaa, kuumwa na kichwa ndio nini? Qala irqun yadribu ala al-insan fi rasi, mishipa huko katika kichwa inampiga mwanadamu ndo anaumwa. Qala ma wajadtu hadha qat, mimi pia kichwa sijawahi umwa, sijawahi umwa kichwa. Falamma walla, huyu mtu alipogeuka na kuondoka, qala, akasema alayhi salatu wassalam, Man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli an-nar falyanzur ila hadha, anayetaka kumtazama mtu katika watu wa motoni amtazame huyu. Hajawahi umwa homa, hajawahi umwa kichwa. Hii hadithi ukiangalia kwa dhahiri yake kama vile unaweza ukielewa, ina maana mtu kama hajawahi kuumwa homa, hajaumwa kichwa, huyo ni wa motoni. Na kama haina maana hiyo, kwa nini Mtume kayasema haya? Wanazuoni wanatueleza maana ya haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Amesema Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala, qawluhu, maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli an-nar falyanzur ila hadha, anayetaka kumtazama kumuona mtu katika watu wa motoni amtazame huyu. Anasema lafdhatu ikhbarin an shay'in muraduha az-zajru an ar-rukun ila dhalika ash-shay' wa qillati as-sabri ala diddihi. Hapa ni Mtume anataka kutuhabarisha, anatuhabarisha kitu, lakini lengo ni kukemea kule mtu kubweteka katika afya aliyonayo na akashindwa kuvumilia pale panapotokea kinyume, maradhi na mfano wake. Wadhalika, na hii ni kwa sababu anna Allah jalla wa ala ja'ala al-ilala fi hadhihi ad-dunya wal-ghumuma wal-ahzana sababa takfiri al-khataya 'anil muslimin. Na hii ni kwa sababu katika hii dunia Allah amefanya maradhi, changamoto mbalimbali, huzuni anazopitia mwanadamu ni sababu ya kusamehewa madhambi yake Muislamu. Farada sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapa akataka Mtume alayhi salatu wasallam i'lama ummatihi, kuujuza umma wake, anna almar'a la yakadu yata'arra an muqarafati ma naha Allahu anhu fi ayyamihi wa layalihi wa ijabi an-nari lahu bidhalika in lam yatafaddal alayhi bil'afwi. Akataka kuhabarisha umma Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mja hataepukana na kuyaingia maasi, mambo aliyoyakataza Allah azza wa jalla usiku wake na mchana wake, na Allah hataacha kumwingiza mja huyu katika moto asipompa msamaha. Yani mja haepukani na kumwasi Allah, mja haepukani na kumwasi Allah, mambo ambayo yanawajibisha yeye kuingia motoni, labda utokee msamaha wa Allah azza wa jalla. Fakaanna kulla insanin murtahanun bima kasabat yadah, ni kama vile kila mwanadamu amewekwa rehani kwa kile anachokivuna kwa mkono wake. Qala wal ilalu tukaffiru ba'daha anhu fi hadhihi dunya, na matatizo na maradhi yanakuja kumfutia baadhi ya hayo madhambi anayoyachuma katika hii dunia. La anna man ufiya fi hadhihi dunya yakunu min ahli an-nar, na wala haina maana moja kwa moja kwamba atakayepewa afya katika hii dunia anakuwa ni katika watu wa motoni. Yani maana yake anachokusudia Mtume alayhi salatu wasalam, mwanadamu anafanya madhambi na madhambi ni sababu ya kumwingiza motoni asipopata msamaha wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allah anampitisha huyu mwanadamu Muislamu katika masaibu, ikiwa ni pamoja na maradhi, ili amsafishe kutokana na madhambi alionayo. Kwa hiyo hii haina maana kama alivyoeleza Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala kwenye Sahih Ibn Hibban kayatoa haya maelezo, haina maana kwamba alikuwa na afya ataingia motoni, bali maana yake kuumwa ni sababu ya kusamehewa madhambi, na unaposamehewa madhambi ni sababu ya kusalimika kutokana na moto. Aliwahi kusema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, wal kalam madhkurun fi kitabi Zuhdi, anasema innakum tarawna al-kafira min asahhi an-nasi jisman, nyinyi mnawaona makafiri, watu wasiokuwa na dini, ni katika watu ambao mili yao ina afya, wa amradhuhum qalban, lakini maradhi yao yani nyoyo zao zimejaa maradhi. Watalqauna almu'mina min asahhi an-nasi qalban, na mnamuona muumini moyo wake safi, wa amradhuhum jisma, lakini inawezekana mwili wake umejaa maradhi. Kisha akasema wa aimullah, na hapa kwa jina la Allah, lau maridat qulubukum, lau nyoyo zenu zitajawa na maradhi, wa sahhat ajsamukum, lakini mili yenu ikawa mizima ina afya, lakuntum ahwan ala Allahi min alju'lan, nyinyi mtakuwa si lolote si chochote mbele ya Allah kushinda hata tuta.
Yule mdudu anayesukuma kinyesi yule. Maana yake ni kwamba anachotakiwa kupambania Muislamu ni usalama wa nini? Usalama wa moyo. Hata kama mwili wake utakuwa na maradhi, atakuwa na thamani mbele ya Allah Azza wa Jalla. Lakini akipambania afya ya kiwiliwili chake wakati moyo wake mchafu, huyo mbele ya Allah ni duni kushinda tuta. Kwa hiyo haya maneno ni kama yanaturudisha pale tulipoanzia kwamba mu'min ni mtu wa kutahiniwa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alipomuuliza yule bwana hajawahi kuumwa, akasema mkitaka kumuona mtu wa motoni ni huyu. Hiki ni kiashiria kwamba wewe mu'min jiandae na mitihani itakuwa ni sehemu katika maisha yako. Utaumwa, utaumwa homa, utaumwa kichwa, utaumwa maradhi mengine mbalimbali. Kwa hiyo yapokee hayo maradhi kwa namna nzuri, uvumilie, uwe na subra, utaraji malipo kutoka kwa Allah Azza wa Jalla, kwani kuumwa ni sehemu katika maisha ya Muislamu. Kuumwa ni sehemu katika maisha ya Muislamu. Kinachotakiwa kwa huyo Muislamu asabru wa ihtisabu al-ajr inda Allah, ni kuwa na subra na kutaraji malipo kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Si vibaya nikakuacha na bishara aliyoitoa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii inazidi kutubainishia kwamba maradhi ni neema. Mumin ni mtu wa kupenda kheri, ni mtu wa kufanya taa, lakini kuna baadhi ya wakati yanamsibu mambo yanamzuia kufanya hizo kheri, mfano wa safari. Lakini pia katika vizuizi vya mtu kufanya kheri alizozizoea ni pamoja na maradhi. Sasa bishara ambayo nataka nikuache nayo, aliitoa bishara hii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Musa radhiallahu ta'ala anhu, wal hadithu rawahu al-Bukhari fahuwa hadithun sahih. Abu Musa radhiallahu ta'ala anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, idha marida al-abdu au safara, mja anapoumwa au anaposafiri, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, anaandikiwa mfano wa yale aliyokuwa anayafanya akiwa mkazi, akiwa mzima. Nini maana ya haya maneno? Kabla hujaumwa ulikuwa na kawaida ya kufunga siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu, ulikuwa na kawaida ya kufunga siku nyeupe. Ulikuwa na kawaida ya kwenda msikitini ukasali jamaa, ulikuwa na kawaida ya kwenda kuwatembelea wagonjwa na kheri mbalimbali ulikuwa unazifanya. Lakini leo unaumwa, uko juu ya kitanda, huwezi hili wala lile, unatamani kufanya, lakini almaradha yamnauk, lakini maradhi yanakuzuia. Bwana Mtume anasema kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, unaendelea kuandikiwa thawabu. Jamani, kuna bishara zaidi ya hii? Kumbe mara nyingine maradhi Allah anakuletea ili akupumzishe. Yaani uko juu ya kitanda cha maradhi, lakini unaandikiwa qiyamul laili zako ulizokuwa unaziswali na maradhi yamekuzuia. Na hii kama alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, maana ya hii hadithi ni pale mtu ambapo atashindwa kufanya kheri alizokuwa anazifanya kwa sababu ya safari au kwa sababu ya maradhi. Haina maana ukiumwa tu unaandikiwa malipo kwa mantiki hii, hapana. Kwa upande mwingine kule kuumwa na kuvumilia ni thawabu nyingine, lakini huku kuandikiwa kheri za matendo uliyokuwa unayafanya ni mpaka uwe kweli ulikuwa unayafanya, safari ikakuzuia au maradhi yakakuzuia. Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, innal abda idha kana ala tariqatin hasanatin min alibada, mja anapokuwa katika njia nzuri ya kufanya ibada, thumma maridha, kisha akaumwa. Alikuwa na utaratibu mzuri wa kufanya ibada, kisha akaumwa. Qila lilmalaki almuwakkali bihi, anaambiwa yule malaika aliyepewa kazi ya kumwandikia matendo yake, uktub lah mithla amalihi idha kana taliqan hatta utliqahu au ukfitahu ilayya, uktub lahu mithla amalihi idha kana taliqan, mwandikie mfano wa amali zake alizokuwa anazifanya wakati uko huru, wakati mzima, hata utliqahu, mpaka nimwache tena arudi katika uzima wake.
Au ukfitahu ilayya, au adummahu ilayya, au aqbidahu ilayya, bimaana hatta au umitahu, mwandikie mpaka arudi tena katika hali ya kawaida, au mwandikie mpaka afariki. Hadithi hii anaipokea Imamu Ahmad na wengine, na katika wale walioisahihisha ni Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Irwaul Ghalil. Lakini kama haitoshi, hadithi nyingine ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu binafsi al-ma'na, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha ibtala Allahu al-'abda al-muslima bibala'in fi jasadihi, Allah anapomtahini mja wake Muislamu kwa mtihani katika mwili wake. Qala Allahu azza wa jalla lilmalak, Allah anasema kumwambia malaika, uktub lahu saliha amalihi alladhi kana ya'malu fa in shafahu ghassalahu wa tahhara wa in qabadahu ghafara lahu wa rahimahu. Bishara nyingine hii kwa maana ile ile, idha ibtala Allahu al-'abda al-muslima bibala'in fi jasadihi, Allah anapomtahini mja wake Muislamu kwa mtihani katika mwili wake, maradhi. Qala Allahu azza wa jalla lilmalak, Allah anasema kumwambia malaika, yani almuwakkal bihi, malaika aliyepewa kazi ya kumwandikia amali zake, anamwambia uktub lahu saliha amalihi alladhi kana ya'maluhu, muandikie matendo yake mema aliyokuwa anayafanya. Endelea kumwandikia thawabu, kama alikuwa anasali andika vile vile, vikifika vipindi alikuwa andika kama vile anafanya. Fa in shafahu ghasalahu wa tahara, kama Allah atamwafu anakuwa amemsafisha na amemtahirisha. Wa in qabadahu ghafara lahu wa rahimahu, yani kama Allah atamponya anakuwa amemsafisha huyu mja na amemtahirisha kutokana na madhambi. Lianna almarad tahara wa kafara, maradhi ni tahara na ni kafara. Qala in qabadahu ghafara lahu wa rahima, lakini kama atamchukua mja wake katika hayo maradhi, Allah atamghufiria na Allah atamrahamu. Kwa hiyo hii ni bishara kwa kila mgonjwa ambaye kashikika, kashindwa kufanya hili kwa sababu ya maradhi alionayo, kashindwa kufanya lile kwa sababu ya mtihani alionao katika mambo ya khairi taban. Basi Mtume alayhi salatu wasalam anakutaka uamini kwamba thawabu zako unaendelea kuandikiwa. Maradhi si ndio yamekuzuia, maradhi si ndio yamekufanya usifanye, utaandikiwa. Nini maana ya haya maneno kwa upande wa pili? Maana yake ni kwamba unapokuwa na siha na afya, jitahidi sana katika kufanya ibada, jitahidi sana katika kufanya kheri, ili hata inapotokea umeumwa ukashindwa kuyafanya mema uliokuwa unayafanya kipindi unaumwa, unaendelea kuandikiwa thawabu. Kinyume chake, kama wakati wako wa siha hukuwa unajitahidi katika kheri, umesibiwa na maradhi, ndio unatamani kufanya kheri, huku kutamani hakutoshi wewe kulipwa, kwa sababu unatamani kipindi ambacho ni nje ya muda. Lakini kitumie vizuri kipindi chako cha siha na afya, wakati uko kwenye siha na kwenye afya. Ukiumwa mpaka maradhi yakakuzuia kufanya kheri, taban maradhi ambayo yanakuzuia kufanya kheri ambayo umezoea kuifanya, kama tulivyotoa mfano, ulikuwa na kawaida wewe mwanamume unakwenda msikitini unasali jamaa, umeumwa huwezi tena, uko juu ya kitanda, inakuuma, unaona unapoteza fadhila za jamaa, unaandikiwa kama vile umeenda kuswali jamaa, hata kama utaswali peke yako. Tumetoa mfano wa mtu kupenda kutembelea wagonjwa, anakwenda hospitali, miguu yake mizima, anatumia usafiri, lakini leo anaumwa, ye mwenyewe akutembelewa, anaikosa ile ibada ya kutembelea wagonjwa. Wa nafsuhu tashtaqu ila dhalik, nafsi yake inapenda kufanya hivyo, lakini hawezi, anaandikiwa kama vile kafanya. Wakati mzima ulikuwa unaswali qiyamul laili, lakini leo umeumwa, huwezi kusimama usiku, unatamani kufanya hivyo lakini haiwezekani, chozi la hamu linakutoka, haiwezekani, unaandikiwa kama vile umefanya. Sasa kwa mtazamo huu jamani, maradhi ni neema au si neema? Almaradhu neema. Ndio maana tukaja na kipindi hiki, zawadi kwa mgonjwa, ili anayeumwa ayajue haya yote Na mimi naamini tukielewa haya kama inavyokusudiwa, hakika itakuwa ni faraja kwetu sisi. Hatutayapokea maradhi kama vile tulivyozoea kuyapokea, hatutayasimanga maradhi kama vile tulivyozoea kuyasimanga. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam ametupa bishara hii ili aendelee kututia moyo kwamba huku unaumwa, kuna upande fulani umeshaahidiwa kheri mbalimbali, lakini kama ulikuwa ni mtu wa taa, mtu wa ibadat, maradhi yamekuzuia, pia unaendelea kuandikiwa kama vile unafanya. Ametukuka Allah azza wa jalla, ambaye kwa ukarimu wake anamlipa mgonjwa thawabu kamili baada ya kushindwa kufanya yale ya thawabu na yale ya kheri, anamlipa kamili kama vile amefanya. Maradhi ni neema, lakini pia unapokuwa mu'min tambua kwamba katika utaratibu wa Allah azza wa jalla ni kuwatahini waja wake waumini, na katika mitihani ni pamoja na maradhi. Upande huu maradhi kuna udhia, lakini upande wa pili maradhi kuna rahma na neema, na upande wa neema ni mkubwa zaidi kuliko upande wa udhia. Tumwombe Allah azza wa jalla atuvalishe vazi la siha na afya. Allah wapone wagonjwa miongoni mwetu, awaondoshee matatizo na mabalaa na majanga mbalimbali, awape subra, awape siha iliyotimia na kukamilika. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Leo hapa tufike tamati, tukutane tena insha Allahu taala majlisi ijayo, kwani bado tuna mengi ya kujuzana na kukumbushana. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.